Uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ama kweli wahenga wanasema asili haitupwi. Leo nataka ufahamu kwa nini Wangoni waliitwa Wangoni. Makala hii imeandaliwa na Raynice TZ na kusoma kwako nami David Maruseke. Wangoni ni moja ya kabila linalopatikana nchini Tanzania na baadhi ya maeneo mengine kusini mwa bara la Afrika. Ni kabila ambalo lina historia ya aina yake kama ilivyo kwa makabila mengine ya Kibantu, hata yale yasiyokuwa ya Kibantu. Kwa nini Wangoni waliitwa Wangoni? Na je, ni wapi hasa chimbuko la Wangoni? Kwa mujibu wa maandiko ya Free Eliza na ndugu yake Romanus Mkinga, wanasimulia kuwa historia na asili ya jina la Wangoni linaanzia kusini mwa Afrika. Hapo awali, hata kabla ya miaka 1000 iliyopita, kulikuwa na wakazi wengi wa mwanzo kutoka katika koo za Wazulu waliofahamika kwa jina la Abanguni, yani kwa Kiswahili tunaweza kusema Wanguni. Kwa kipindi chote hiko kwenye ardhi ya kusini mwa Afrika, wakazi wote walikuwa wakifahamika kwa jina moja la Wanguni, isipokuwa wale wa Khoisani. Na kwa miaka yote hiyo walikuwa wakiishi sehemu moja tu na hakukuwa na uhamiaji wowote nje ya ardhi ya Wanguni. Lakini miaka ya 1550 kunaingia wageni kusini mwa Afrika, yani Wadachi, na ilipofikia miaka ya 1600 kukaja wageni wengine ambao ni Waingereza, na kutokana na maslahi ya kiuchumi, kidini na kisiasa kulipelekea wageni hao kupigana, kitu kilichopelekea migogoro mikubwa kusini mwa Afrika ambayo kimsingi iliathiri sana jamii za Kiafrika, Wangoni wakiwemo. Inasimuliwa kuwa migogoro hiyo ilipelekea vita ya Mfecane miaka ya mwanzo ya 1800, na vita hivyo vikasababisha baadhi ya koo za Kinguni zilizokuwa kwenye makundi makubwa kuhama na kuelekea Afrika Mashariki na Kati. Lakini mambo yalikuja kubadilika kadri sehemu walizokuwa wanapita. Kwa mfano, wakati Zwangendaba na Zwinde wanafika kwenye ardhi ya Wasonga wanapatikana maeneo ya Swaziland, Wasonga waliwaita Wangoni badala ya Wanguni. Wao walitoa U na kuweka O kulingana na sheria na utaratibu wa lugha zao, na hapo ndipo mabadiliko yalivyoanza kutokea katika zile koo maarufu za Wangoni, kutoka Wanguni hadi kuwa Wangoni. Wangoni walifanikiwa kufika mpakani Malawi kwenye miaka 1840 mpaka 1850. Hapo Malawi kulikuwa na makabila mengi sana, ila iliyokuwa ikifahamika sana kutokana na biashara ni Wayao, ambao nao walikuwa wahamiaji waliokimbia adha ya biashara ya utumwa iliyokuwa ikifanywa na Wamakua huko Msumbiji. Hivyo Wayao Wangoni waliitwa Wagwangwara, ukiwa na maana ya watu wenye haraka, na hii ni kutokana na muonekano wa Wangoni kwenye ardhi ya Wayao wakiwa wanatembea kwa haraka kuelekea maeneo mengine. Hivyo basi katika ardhi ya Wayao huko mashariki ya Malawi tunapata kufahamu kuwa hapa Wangoni walijulikana kama Wagwangara, yani watembea kwa haraka. Mpaka kufikia kwenye miaka 1860 Wangoni walifika kwenye ardhi ya Wahehe, lakini kabla ya kufika kwa Wahehe, ulinzi mkubwa na pia kuwa na jeshi imara lenye uzalendo wa hali ya juu, hawakuwa tayari kuona ardhi yao ikivamiwa na kukaliwa na wageni ambao hawajulikani walipotoka. Na mwisho wa siku Wahehe waliamua kupigana na Wangoni na kufanikiwa kuwatimua katika ardhi ya Wahehe. Na mara baada ya vita hii, Wahehe waliwapa jina Wangoni na kuwaita Wamapoma au Wapoma, wakiwa na maana ya wavamizi waliovamia ardhi ya Wahehe na kuanzisha mapigano kuanzia kwa Wabena pamoja na Wasambo. Na mpaka kufikia miaka 1870 Wangoni waliweza kufika kwenye ardhi ya Unyamwezi na Usukuma, ambapo huko waliitwa Watuta, na kuna baadhi ya maeneo ya Ziwa Tanganyika Wangoni waliitwa Watuta, pia kwa makabila kama Wafipa waliokuwa na ufalme wao kwa wakati huo. Kwa ujumla, tukianza kuuliza kila kabila lililokuwa limefikiwa na Wangoni, tunaweza kupata majina mengi sana kulingana na idadi ya makabila tuliyonayo, kwa sababu ujinaishaji wa majina ya makabila yetu ulikuwa unategemea sana mitazamo aidha ya wazawa au wageni, kimaanisha kuwa kuna makabila yamepata majina kutokana na wao wenyewe kujiita hivyo, na kuna wengine walipata majina kutokana na utani au mtazamo na wageni. Hivyo tunaweza kuwaita Wangoni kwa majina mengi sana, lakini urithi wa makabila unategemea masimulizi ya wazee kutoka kizazi hadi kizazi. Hivyo kama leo hii tunafahamu Wangoni kama Wangoni, basi hayo ni matunda ya kuhifadhi urithi wa kabila hili. Kama sio hivyo, pengine wanahistoria wangewajua Wangoni kama Wagwangara au Watuta.
Imeandaliwa na Raynice TZ na kusimuliwa kwako nami David Mluseke.